Halo?
Vipi?
Safi, habari.
Poa.
Kabla ya yote, naomba uniambie ni kwa nini ulinitoroka kipindi kile cha harusi?
Da. Kusema ni mambo mengi sana.
Kwa nini ulitoroka siku yako muhimu kabisa? Ni mambo gani hayo yamekufanya wewe mpaka unitoroke kipindi kile cha harusi? Hivi ulizani mimi umeniweka kwenye wakati gani?
Nitakwambia nikirudi.
Sitaki uniambie ukirudi, nataka uniambie sababu gani ulinitoroka kipindi cha harusi.
Mimi narudi kesho, niko na makodi, narudi kesho. Kwa sija kila kitu nitakwambia nikisharudi, nitakwambia kila kitu.
Halo? Halo?
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala.
Halo?
Nimekuita hapa nina mazungumzo na wewe,
Ndiyo mjomba.
na mazungumzo yenyewe yanahusu baina yako wewe pamoja na mimi mwenyewe. Najua kuna vitu mnavyonificha, lakini mimi natambua hata kama ninaumwa.
Lakini mjomba, mbona mimi sijui chochote na wala sijui mjomba unamaanisha nini?
Huwezi kunielewa kwa sababu ni mtoto mdogo. Ndio maana nakwambia kwamba kuna vitu mnavyonificha mimi navitambua. Na hiyo hali ambayo ninayoiona hivi sasa ikija kuendelea itasumbua sana, kwa sababu kuna mtu anafuatilia maisha yetu. Kwa maana itakapokuja kugundulika na wewe usipokuwa makini, yatakayotokea ni makubwa mno kuliko haya tuliyokuwa nayo. Kwa maana hiyo jiangalie sana.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Lakini mbona mimi nipo kila siku nyumbani mjomba na kupikia. Sijajua labda mjomba unamaanisha nini.
Mimi ni mtu mzima, lakini kwa hayo yote unayonifanyia, mwisho wa ubaya ni aibu. Itakapofikia kulipiza mimi kisasi kwa hayo ninayofanyiwa, hawatonielewa katika kijiji hichi. Nitapona, naamini nitapona tu, hata kama familia yangu inanyanyaswa na mimi mwenyewe nanyanyaswa, lakini narudia kusema mwisho wa ubaya ni aibu, nitalipiza tu.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Mimi nitakuwa makini.
Nimekuja, nimesikia wito wako.
Sawa, kama umeitikia safi. Mi lengo la kukuita hapa bwana, na nia nzuri na wewe.
Nakusikiliza.
Dhumuni langu mimi bwana, siku ya kwanza tu kuja pale nyumbani na mdogo wako, yaani kwa kweli nimetokea kukuelewa. Tusifike mbali. Yaani mimi nimetokea kukupenda.
Yaani wewe umenipenda mimi?
Ndio nimekupenda wewe.
Makubwa. Hivi kwani unanichukuliaje? Au mimi unanionaje? Kweli mimi naweza nikaendana na wewe? Kwa jinsi unavyoniangalia, hivi mimi nafaa kuwa na wewe au unanichukuliaje?
Yaani shida sio mwili wala shida sio ukubwa.
Yaani mimi na ukubwa wako na mimi nilivyo mwili wangu usinisalau. Kwanza tunaendana. Ushaelewa? Yaani mimi kikweli nimekupenda wala sijapenda ni kile kitamaa.
Au siku hizi unavuta bangi, zimetoka kwa shawasha zimehamia kwako. Hivi kweli mimi naweza nikaendana na wewe kweli wewe? Au unaniangalia kiuoga au unanionaje?
Jibu langu sio hilo. Jibu langu nilitamani uniambie labda sawa nitakufikiria au la. Nijipe moyo na mimi moyo wangu upate kulizika. Unavyokaa na wadogo zako, lakini mimi nikajiona nijitolee kwako.
Kwa hiyo umejitolea na mimi naonekana ndo nimepata mume.
So mme tu, mme bora.
Basi mambo yasiwe mengi, nitakufikiria.
Sawa, nifikirie kwa mazuri.
Sawa? Haya, nitakufikiria, nitakujibu.
Basi haina shida, nashukuru.
Haya, kwa heri.
Hivi baba, kila siku nakuuliza hili swali, mamangu yuko wapi?
Huwezi kukaa kimya?
Hasa nawezaje kukaa kimya wakati simfahamu mamangu?
Hebu nyamaza.
Sawa, lakini mi nataka nijue kwamba mamangu yuko wapi.
Hivi huwezi kunyamaza?
Halafu baba, kwani wewe una mama? Hata baba hauna? Maana nakuona upo upo tu unaishi peke yako.
Kwa hiyo unaona mimi sina ndugu. Nimezaliwa mwenyewe tu.
Haya sawa, lakini natamani hata kumfahamu bibi yangu. Basi sawa, mi naondoka.
Naenda nyumbani kapike chakula na kuja huko huko. Sasa hivi nakuja.
Wifi, kaka yako alinipigia simu, ila vitu alivyoviongea sijamuelewa hata kidogo. Nadhani wewe kila kitu unafahamu. Hivi kwa nini siku ile ya harusi alinitoroka?
Wifi, ili ni vumbi la macho. Likikupata lazima uwe na maumivu, aidha likuchafue usoni.
Ah, sema kaka. Na maisha ya town kama hivyo ni raha mwanangu. Nikiona kwenye video tu mwanangu. Ah!
Ila huu mji una watu bwana.
Oya. Nashangaa jamaa hadi simu kazima vipi mwanangu? Mbona unajibweda tu mwenyewe vitu vyako?
Maseke tu kaka, mimi siwezi kuzima simu. Yaani siku ninalokanyaga tu da. Bye.
Kaka. Kama kwa staili hii maisha ya Dar raha mno.
Wewe una enjoy.
Oya, mimi tamani hata nisirudi mwanangu. Nirudi nyumbani nikafanye nini mwanangu na wewe? Ah!
Sema mji wa watu.
Mwanangu, mimi nikufanye kitu kimoja. Unajua yule demu wako Amina? Unajua na ujauzito wako?
Wifi, sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Ili maumivu yaishe, lazima jitokeze mtu mwema akusafishe usoni, aidha aje mtu mbaya akuongezee maumivu moyoni.
Wifi, sijakuelewa hata kidogo. Una maana gani?
Ili uelewe, mpaka pale vumbi la macho utakuja mara ya pili ndio utaelewa.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Na ili vumbi liko njiani linakuja.
Basi sawa wifi, mimi naondoka. Mjomba akija utamsalimia sana.
Sawa.
Kwa nini unanitafuta sana? Kwa nini unaisumbua familia yangu? Unanifikiri mimi mtoto mdogo sana? Mimi nimekuvumilia vya kutosha. Sasa ninachotaka kukifanya utajutia. Na utajuta kuzaliwa. Sio utajutia, utajuta kuzaliwa. Mimi ndio Mzee Chaya mimi. Kijijini wananijua hapa kama mimi nani.
Haya yote umeyataka wewe. Na ili haya mambo yaishe, urudi kwenye chama chetu.
Unasema?
Ili haya yote yaishe, urudi kwenye chama chetu.
Sasa najua hapa sasa ulipopagusa hapa, hiki ni chuma kingine hichi. Hapo ndo umegusa pabaya sasa.
Yaani hayo yote unaosema ni wewe mwenyewe unajua, ila ninachotaka ni hazina yetu sisi irudi. Hazina yetu sisi irudi.
Hapo sasa ndo nasema umegusa pabaya. Hiki ni chuma cha Mjerumani. Sirudi.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba na kesha kula.